Kudaiwa kushindwa kutoa vipande hivyo vya mabomu, anaelezea hali aliyonayo sasa baada ya tatizo hilo.
Kubwa kwamba bado vipande vya mabomu bado vipo katika mwili wangu, vile vipisi ambavyo viliingia bado havijatoka. Tatizo kubwa bado linanisumbua. Kwa hiyo vile vipande bado vipo, ndio maana nashindwa hata kufanya kitu chochote, kwa sababu kule Muhimbili ilishindikana kwamba hawakuweza kuvitoa. Yaani kitu ambacho nakitaka sasa, yaani chakula mimi ni uzima wangu, yaani nitashukuru sana kwa kweli.
Familia inayomuuguza Jenifer nayo imejikuta njia panda baada ya Neema ambaye ni mdogo wa Jenifer kushindwa kuendelea na shule ili amsaidie dada yake, huku wakitakiwa kuondoka kwenye nyumba wanayoishi kutokana na baba yao kustaafu kazi na hivyo kutakiwa kurudisha nyumba hiyo kwa kampuni.
Aha, kwa mgonjwa mwenyewe nachoomba mimi aweze kutolewa vyuma ambavyo vimo mwilini vinavyotokana na mabomu, kwa sababu hivyo ndio sababisha kwamba yeye asiweze kutembea wala kugeuka wala kukaa. Hivyo alivyo ndivyo hivyo hivyo, ni mtu wa kulala tu toka mwaka jana mpaka hivi sasa, hana chochote anachofanya, yaani mambo yote anafanya hapo hapo alipo.
Nilimaliza form 4 mwaka jana, lakini masomo yamesimama kwa sababu mtu alikuwa ananisaidia ni yeye, na sasa hivi anaumwa. Kwa hiyo naomba Tanzania nisaidie. Naomba Tanzania nisaidie kwa sababu bado nataka kuendelea na shule na dada yangu bado anaumwa. Naomba nisaidie Tanzania, nahitaji dadangu asimame tena, atembee tena, nimeona akitembea. Naamini inawezekana, naamini kabisa inawezekana. Kwa hiyo tunahitaji tu michango yenu. Najua hapa kama Tanzania wameshindwa, lakini huko nchi za nje wana uwezo. Naamini kabisa anaweza akapona na akasimama tena.
Yeyote anayeguswa kumsaidia Jenifer awasiliane naye kwa namba 0654462979 au 0767131478. Kutoka jijini Dar es Salaam, Isaac Mpayo, ITV.